Imeharibika. Juzi nikapima barabara mbili, ile ya Kitaa na hii ya Kataka hapa nikapima. Tukapima Kiwanjani mbili, Wabera mbili na Sisilesi mbili huko chini. Kwa sababu pesa ilikuwa kidogo. Yule ana authorize pesa itoke alikataa itoke ifanye. Sio ni makosa? Ama nani yako na makosa? Unajua kuna mtu anakaanga na pesa. Si mnaelewa? Na karibu unaelewa wewe, eleza watu. Hey, na mimi ndio nilienda upande ile inatetea raia. Si ndio? Yes, nikasema siwezi fuata hata nikipewa nini siendi. Hiyo pesa ikuje ifanyie raia maendeleo na ikuje itengeneze barabara. Mimi najua barabara ni mbaya. Na wasikie mahali wako. Walete maendeleo na hakuna mtu anazuia maendeleo kwa mwananchi wa Isiolo. Maendeleo ingie. Hii Wabera yote imeharibika barabara. Mimi mwenyewe kwangu sifiki. Barabara ni matope mvua ikinyesha. Si ndio? Kwa hivyo sasa unajua naongea sasa unajua mimi najua uko hapo na wewe ndio naambia umwambie akuye alete maendeleo. Wananchi wako na pesa yenu ile ilitoka kwa national government ni 80.6 billion, si ndio? Mnataka ipotee hivyo ama ifanye kazi? Si ifanye kazi? Na ni mpaka tupige kelele ifanye kazi. Mwambie atoe pesa ikuje itoe itengeneze barabara. Yes, na hatutarudi nyuma kuongea, tutazidi kuongea. Kuna mtu atazuia sisi. Sawa? Yes. Kwa hivyo sasa bila mambo mingi, kwanza nashukuru watu wa Mwangaza kwa sababu wanakaanga pamoja na hakuna mtu atakuanga na furugu na mwingine. Mnapendana na tulishikana tukakaa pamoja. Gregory, kabla ukuje, mimi najua Mwangaza mahali ilianzia. Lakini sikuambia hivyo, wewe ni rafiki yangu. Anaenda naye? Anaiba. Wewe wacha kimya. Kwa hivyo sasa hiyo tutamalizia, hakuna mtu atakanyanga hapa. Tunasema hakuna mtu ya Mwangaza atatoka kwa ploti yake. Mkisiba huko sibeni tu nyinyi. Wakati yenu. Kwa hivyo sasa na hapa hatukukuja kupiga siasa ya Osoyo, ni ya kupenda, ya kuambia raia wapendane wakae pamoja. Yes. Kwa hivyo mimi sina mambo mingi, nitazidi kutembea hapa na nikisema nikiambia nyinyi ukweli bila kunaendelea. Sawa sawa? Kwa hivyo nitaita wale wenzangu waseme jina tu, alafu speaker ataongea kidogo. Mheshimiwa.